Faida ya maombi. Zaburi 91 fungu la 15.
Zaburi 91 fungu la 15 inasema, ataniita nami nitamwitikia,
Naam. Ataniita nami nitamuitikia.
nitakuwa pamoja naye taabuni,
Nitakuwa pamoja naye tabuni. Hilo ulielewe hivyo. Nitakuwa pamoja naye tabuni.
nitamwokoa na kumtukuza.
Nitamwokoa na kumtukuza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nitakuwa naye wapi? Nitakuwa naye wapi? Tabuni, na kumwokoa na kumtukuza. Ndugu washiriki, maombi ni swala muhimu sana katika maisha. Obviously vitu vingi vimeleta ushindi kwa njia ya maombi. Kwa hiyo maombi ni kitu muhimu kwa kila mmoja wetu. Daniel sura ya 3, tunafahamu wale vijana wa Kiebrania walikuwa wanampenda sana Mungu. Wao vijana watatu wana wa Kiebrania walikuwa wanampenda sana Mungu, na walichukuliwa kutoka katika nchi yao wakaenda utumwani. Katika Daniel sura ya 2, mfalme anaota ndoto ya sanamu kubwa sana, na ikawa tishio kwake. Na bahati nzuri hawa vijana kwa njia ya maombi, Danieli akafunguliwa maana ya ndoto hii, kuonyesha tawala mbalimbali kuanzia wakati wa Nebukadreza mpaka wakati wa kuja kwa Yesu. Swala hili likamfanyia Nebukadreza kuhamaki. Akasema, kumbe ufalme wangu utapita. Kumbe ufalme wangu utapita. Akaandaa sanamu yake mwenyewe. Akatengeneza sanamu ya dhahabu kuanzia juu kichwani mpaka miguuni. Na sasa ikafika siku ya uzinduzi wa sanamu. Akaalika watu wote, wakubwa kwa wadogo, waje kuzindua sanamu ya mfalme Nebukadreza aliitengeneza. Na maelekezo yakatolewa. Jamani, kila mmoja asikie maelekezo. Mfalme anasema maelekezo ni kwamba zitalia ngoma, filimbi, tarumbeta na zeze, na kila mmoja atakayesikia ngoma hizi aanguke chini na kuisujudia sanamu. Watu wakaelewa. Na sasa ratiba ikaanza, ratiba ya uzinduzi ikaanza. Na wale ambao walikuwa wamekodiwa kwa muziki wakaanza kupiga vyombo. Vyombo vikapigwa. Na mwisho wa vyombo watu wote wakasujudia sanamu isipokuwa vijana watatu peke yake. Watu wakasema, ha, mbona wasifate kile mtu anasema mfalme? Wakashtaki. Mfalme akaja kwa hawa vijana wa Kiebrania akasema, sasa mtu yeyote ambaye hata sujudu sanamu hii kwake ni katika tanuru ya moto wakao. Ndio adhabu yake. Maana tanuru kama inawaka utafia kwenye tanuru. Akasema, I give you second chance. Huenda mkusikia vizuri. Nawapa nafasi ya pili katika hii program. Katika Daniel 3 fungu la 16.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
ndipo Shadrach
ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu, naam.
na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili.
Hili swala hatuna mjadala nalo. We can't discuss on that. Hii hatutabishana. Anasema 17, kama ni hivi,
Fungu la 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto.
aweza kutuokoa na tanuru hili iwakayo moto,
Kwa hiyo subiri kwanza.
na
Kwa hiyo Hao vijana they were very sure kwamba Mungu unayemtegemea atawaokoa. Sasa utakuwa surprised na fungu la 18. Endelea.
Naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Naam.
Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako.
Naam. Sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako.
Nitarudia fungu la 18.
Naam.
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali
Naam. Sisi hatukubali.
kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Kama sivyo, maana yake ni kwamba hata kama hatatuokoa, hata kama hatatuokoa, hata kama hatatuokoa, we can't bow down to worship this. Hatuwezi kupiga magoti hata kama hatatuokoa. Bwana asifiwe. Hiyo ni imani ya juu sana washiriki. Unajua wengi wetu tunapoomba tunategemea precisely kuona tunaokolewa. Lakini wale vijana wana mambo mawili. Aidha Mungu atuokoe ama asituokoe, tuko tayari kupotea kwa imani, maana Mungu tunajua tutaokolewa siku ya mwisho. Sasa washiriki wenzangu na wachungaji mlioko hapa, Baba wetu wa mbinguni hakuwanusuru hao vijana na tanuru ya moto. Ukiendelea kusoma hapo, Biblia inasema, hebu nenda kusoma kidogo, utaona kwamba hakuwanusuru kutupwa katika tanuru ya moto. Soma.
Fungu la 19. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego.
Ndio. Ndio.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutia moto.
Akaagiza tanuru lichochewe kwa wingi.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Naam. Kabisa.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndio. Kwa hiyo washiriki, ni kwamba tunaweza tukaomba maombi lakini bado tukatupwa katika tanuru ya moto. Tunaweza bado tukafanya maombi lakini bado ukatupwa katika tanuru ya moto. Na Mungu alikuwepo akiona namna walivyosimama kwa ajili yake. Endelea kusoma.
Fungu la 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego.
Naam. Bwana asifiwe.
Amen. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Naam. Naam.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo Nebukadneza akastaajabu.
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu
Naam. Akasema, Je, hatuwakutupa watu watatu?
hali wamefungwa katikati ya moto?
Ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Naam. Ni ukweli huo.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
Naam. Mimi naona ndani ya tanuru watu wangapi? Wane. Lakini tulitupa watu watatu.
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto.
Bwana asifiwe. Unaweza ukakaa, unatosha. Baba wetu wa mbinguni Hakuwanusuru hawa vijana watatu wa Kiebrania wasitupwe katika tanuru ya moto, lakini alikuwa nao ndani ya tanuru la moto. Bwana asifiwe. Mungu, wawezekana ukaomba uepuke kikombe, lakini Bwana akasema kikombe hiki lazima ukinywee, na katika kukinywea Baba mbinguni atakuwa pamoja na wewe katika kikombe hicho. Kumbuka lile fungu la Zaburi 91, nitakuwa na wewe katika nini? Amesha sawa. Nitakuwa na wewe katika nini? Nitakuwa na wewe taabuni. Na hawa vijana waliingia taabuni, na Yesu alikuwa nao taabuni. Yaani watu wengi tunatamani tuepuke tabu. Yaani tabu tutaiepuka tukienda mbinguni. Lakini tumekuwa assured kwamba Mungu atakuwa nasi taabuni. Mungu atakuwa nasi taabuni. Nikajaribu kwa Kakobe, nadhani Wasabato hawajui kuomba, niwaambie kwamba tunajua kuomba. Mnataka maombi ya kupiga kelele ndio maombi yanayofaa? Mungu anajibu maombi hata kutamka mara moja, Yesu niokoe, anakuokoa. Sasa hata mfalme wa Babeli aliona watu wako wangapi? Yesu alikuwa pamoja nao katika tanuru ya moto. Ndoa yako kama ni tanuru la moto, Yesu atakuwa na wewe katika tanuru la moto ya ndoa yako. Usiondoke, atakuwa nawe tabuni. Danieli katika sura ya 6 alitupwa katika tundu la simba. Mungu hakuzuia. Napenda mnielewe vizuri. Mungu hakuzuia Danieli asitupwe katika tundu la simba. Lakini Mungu alizuia makano ya simba yasimdhuru Danieli. Tukielewa dhana hiyo, tutakuwa salama. Yaani watu wengi tungedhani kwamba tungejiepusha kabisa na tutoke tabuni kabisa, wakati tunaishi katika dunia ya dhambi. Majaribu yapo ya kila siku. Lakini katika majaribu hayo Mungu ameahidi kuwa pamoja nasi. Na huo ndio usalama wetu. Bwana asifiwe. Aha. Wakorintho wa pili sura ya 12 fungu la 6 mpaka la 9. Paulo mtumishi wa Mungu ambaye ameandika vitabu vingi katika Biblia. A scholar, a preacher. Paulo anaandika Wakorintho wa pili
Sura 12 fungu la ngapi?
6 mpaka 9 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, maana kama ningetaka kujisifu,
Neno la Bwana linasema, maana kama ningetaka kujisifu,
singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu.
Ndio. Ndio. Yaani Paulo alipewa mafunuo na Mungu. Alikuwa ni mtu jasiri aliyepewa mafunuo. Akasema katika haya siwezi kujisifu. Endelea.
Fungu la 7.
Naam.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi,
Na kusudi nisijivune kupita kiasi,
kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili.
kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa nini?
Mwiba.
Mwiba katika mwili wangu.
Mjumbe wa shetani ili anipige,
Mjumbe wa shetani alitumwa kuweka mwiba anipige katika huduma hii.
nisije nikajivuna kupita kiasi.
Naam.
Kwa ajili ya kitu hicho
Kwa ajili ya kitu hicho, kitu gani hicho?
mwiba.
Kwa ajili ya huo mwiba nikamwendea Mungu kuomba.
Nalimsihi Bwana mara tatu
Nikamsihi Bwana mara tatu kwamba mwiba huu unitoke.
kwamba kinitoke, naye akaniambia,
Naye akasema, neema yangu Paulo inakutosha,
neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu.
Basi nitajisifia udhaifu wangu
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi,
kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine tunaomba miba mingine ambayo tumechomekewa na Ibilisi, Mungu haiondoe, ili usije ukajivuna zaidi. Maana baadhi yetu hapa miba ingeondolewa. Baadhi yetu hapa miba ingeondolewa, kungekuwa hukaliki hapa Tarakea. Mungu anaamuru kukupatia kupitia kwa huyo mjumbe. Anapokupiga mwiba unasema, Baba sinipone. Anasema sawa, niliona mwiba ukiwekwa kwa mwili wako, lakini neema yangu yatosha kuliko mwiba huo uliwekwa katika mwili wako. Bwana asifiwe. Unajua ndoa zetu zina miiba mingi. Miiba kila mahali, miiba, mambo hayaendi vizuri. Unatamani sana, unatamani sana hii miiba itoke. Mungu anasema neema yangu inakutosha mwanangu. I know what I am doing for you. Mwiba unakutosha. Vumilia mwiba huo, maana ili utukufu wangu uonekana kwako, lazima uendelee kuwa na mwiba huo. Akamsihi mara tatu. Sasa wapendwa, maombi yetu yamejaa mafanikio. Yamejaa. Hata Mungu, naomba, si lazima. Ni mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Mungu atafanya kwa utukufu wa jina lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haimaanishi kwamba hatutaomba, tutaomba. Paulo aliendelea kuomba na mwiba mwilini mwake, akijisifia udhaifu aliokuwa nao na kumtukuza Mungu katika maisha yake. Ukristo wetu si ule wa kufanikiwa unapoona kila kitu Ukristo wetu ni katika, unapimwa katika imani, katika kuwa na miba. Kwa hiyo wahubiri wengi sana wanawaambia watu utafanikiwa sana, utakuwa na mali nyingi. Na mpaka kuna wengine hata kazi hawafanyi, na ngoja wapate magari. Eti njoo tuombe upate gari. Wewe mjinga, upate gari wapi? Wewe fanya kazi. Kazi itakupatia gari. Na vijana mnaosoma mnamaliza vyuo vikuu mnasema, "Pasa niombee nipate kazi." Mimi maombi hayo siyafanyi. Kwa sababu Mungu amekupatia elimu ambayo yaweza kukusaidia kufungua mradi utakao kupatia fedha. Si ni kweli jamani? Ndio. Nimeona binti mmoja amemaliza chuo kikuu cha SUA, Sokoine University of Agriculture. Yeye baada ya kumaliza degree yake ya kwanza akaenda akanunua, akapata hela, sijui alikopata, lakini akapata fedha, akanunua mbuzi. Akaanza kufuga mbuzi. Mbuzi wakazaliana, mbuzi wanazaa mara mbili kwa mwaka. Wakazaliana, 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 na akaanza kuuza mbuzi, akawa tajiri. Eti wewe unasema, "Pasa niombeni nitajirike." Sisi Waadventista wa Sabato tuna maombi ya utajirisho. Nenda huko nyumba, kama unataka utajirisho utakwenda afu utakuwa masikini, hutapata hata gari. Kwani si kila mtu angekuwa na gari hapa Tarakea? Mungu ameagiza tufanye kazi, na kazi itatupatia mahitaji katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujue hatutakwepa miiba kwa neema yake. Akitaka tuokolewa bado ataruhusu miiba ya mwovu endelee kutuchoma kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Lakini pia akiruhusu miiba itoke ni kwa mapenzi yake. Ndio maana tunasema mapenzi yako yatimizwe. Si namna tutakavyo sisi, lakini mapenzi yako yatimizwe. Bwana asifiwe. Na kama hiyo hatutaacha kuomba, tutaendelea kuomba bila kukata tamaa. Lakini Mungu atafanya kile ambacho ni mapenzi yake kwa maisha yetu. Jioni ya leo